Huwa ina maana sana kama upo katika uelekeo ulio sahihi. Ni moja maneno ambayo nimeanukuu kutoka kwa mtu nguli na mashuhuri sana katika ardhi ya Tanzania, Florence Renatus. Naomba nikusalimu mwanafamilia wa Data Sports. Niko na mwenzangu wa nguvu sana Hassan Sadam, na tunao taarifa njema sana na ambayo ni muhimu sana wewe kuweza kuifahamu na kukumbusha kwamba international break ni rasmi sasa, imekwisha zile wiki mbili ambazo zilitusubirisha sana. Sasa tukawaone wale ambao tumekuwa tukipenda kuwaona kila siku, kwa maana Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans, lakini wapo muhimu ambao wanakwenda kukosekana katika michezo hii ya kwanza kabisa ambayo timu hizi zinakwenda kucheza. Simba akielekea kule Eswatini dhidi ya Nsingizini, alafu Young Africans ambaye tayari ameshaanza safari akielekea kule nchini Malawi ambako ametoka kocha msaidizi waliye naye kwa sasa hivi Patrick Mabedi, wakienda kucheza dhidi ya Silver Strikers. Wakina nani hao wanakosekana? Tuko tayari kuweza kukujuza, lakini lazima nikupe taarifa njema kutoka Jaba Air Solution, mabingwa wa kusafirisha bidhaa zote kutoka Guangzhou China mpaka katika ardhi ya Tanzania. The last time nilikwambia kwamba Jaba wameanza kusafirisha mizigo yao ilikuwa ni tarehe 15 na tarehe 17 ndio ilikuwa ni tarehe 13 kumradhi, mpaka tarehe 15 ndio ilikuwa siku ambayo mizigo ilipaswa kufika katika ardhi ya Tanzania, lakini kuna matatizo kidogo yalitokea hapo katikati na mizigo hiyo rasmi inaanza kufika kuanzia siku ya kesho, kwa maana tarehe 17 na siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 19 mizigo yote kutokea Guangzhou China itawasili katika ardhi ya Tanzania. So Jaba Air Solution wanaomba radhi kutokana na usumbufu huu ambao umeweza kujitokeza, na wanaendelea kukuomba uendelee kuamini katika bidhaa zako na vyote ambavyo utaendelea kuviagiza kutoka katika ardhi ya China. Na sasa naomba nikukaribishe ndani ya Data Sports na nikwambie ni nini ambacho kimetuleta mbele zako haswa ni kuhusiana na vikosi ambavyo vimeondoka katika ardhi ya Tanzania kwa maana ya mnyama Simba pamoja na Young Africans, lakini nimekuambia kuna wale muhimu ambao wanaenda kukosekana katika mechi hizo. Bwana Hassan Sadamu, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Niko vizuri. Siku nyingine tena mapambano.
Naam.
Nimeanza kwa msemo mmoja mzuri sana kwamba speed yoyote huwa ina maana kama upo katika uelekeo ulio sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo maana yake ukiwa na speed afu upo kwenye uelekeo ulio sahihi, maana yake umechagua kuendelea kufanyaje?
Naam.
Kupotea.
Unaweza ukapotea, ndio, yes.
So unanielewa? Kwa hiyo unapaswa kurudi nyuma uanze upya, right?
Ili uendane na spidi yako
Uanze na speed, yani uwe katika speed ambayo ni sahihi na uelekeo ambao ni uelekeo ambao ni sahihi.
sahihi. Naam.
Yeah. So tunataka tuanze kuwatazama wale ambao wamekuwa wakipendwa kufuatiliwa katika ardhi ya Tanzania kwa maana Simba Sports Club pamoja na Young Africans.
Young Africans.
Mnyama Simba ametoa orodha ya kikosi ambacho anaenda kuwakabili Nsingizini kule nchini Spurs kule nchini Eswatini.
Hotspurs. Eswatini.
Alafu umesema Spurs ukanikumbusha sisi Arsenal watu na dabi yetu moja inaitwa North London dhidi ya Tottenham Hotspur.
North London, Tottenham Hotspur.
Ile huwa ni dabi kweli kweli ile. Sema siku hizi wapo wachezaji wapole wapole sana. Walikuwa wale zamani wale kwa kinawaka sana pale. So Young Africans anaenda kukutana dhidi ya Silver Strikers ya nchini Malawi anakotoka kocha msaidizi Patrick Mabedi, right?
Silver Striker ya Malawi, kocha Patrick Mabedi. Naam.
So tuanze kwa kutazama kwanza vikosi vya Simba, then tumalizie na tuanze na Young Africans kwa sababu Young Africans wao ndo wameshaondoka kabisa. Yeah.
Hata Simba nao washaondoka, ila Yanga wao walitangulia mapema.
Hata Simba wameshaondoka eh.
Yanga ndo walikuwa wa kwanza kuondoka Dar es Salaam na ndege, alafu Simba baadaye wakafuata.
Okay, tuanze na Young Africans kwa sababu hata Young Africans ndo anaanza kucheza siku ya Jumamosi, alafu ndo anakuja Simba Sports Club.
Naam. Anakuja Simba Sports.
Tupitishe kwenye vikosi ambavyo kikosi kizima cha Young Africans ambacho kimeondoka kwenye ardhi ya Tanzania kuelekea nchini Malawi.
Yanga ameondoka na full squad ya wachezaji 25 pekee ndo ameweza kupanda ndege kama ilivyokuwa. Golikipa ameondoka Diarra kama ilivyo kawaida, Msheri na Komeni magolikipa watatu wote wameenda nao, lakini upande wa nyuma, upande wa mabeki hapa mimi nitataja randomly ambao kuna Mwenda, Kouma, Boka, Huseni, Jobu, Asik, Baka, yes, Asink, Bakari, Baka, Aziza Andambwile, Musa Balakonte, Mudathir Yahya Abbas na ameonekana tena.
I think.
Kumbuka tujamuona kwenye nation teams hakuwepo, lakini alikuwepo mechi nafikiri ya Malawi. Baada ya Malawi hakucheza mechi inayofuata, lakini yupo katika safari. Duke Abuya yupo, Mama Dumbia AI hiyo, Pacome baada ya kufuzu kombe la dunia na Ivory Coast yupo hapa na Yanga. Bwana mdogo Edmund naye yupo hapa kwenye kikosi. Offen Shkola naye yupo, Clement Francis Mzize naye yupo kwenye safari, Ekwa naye yupo, Maxi pia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube yupo, wakati anamaliza na Andel Bobby Boyeli. Hicho ni kikosi cha Young Africans ambacho kimesafiri hii leo.
Ukiangalia hamna mchezaji wale muhimu ambao wanakosekana.
Wanakosekana upande wa Yanga.
Labda nimeona hapa wale bwana wale vijana wadogo wale Ninju pamoja na Casemiro ndio wachezaji ambao hawapo.
Hawajajumlishwa. Yes, hawajajumlishwa.
Hawapo kikosini. Lakini sijamuona Sure Boy.
Sure Boy naye hajaonekana ni muda mrefu, na hata kama umemtazama Sure Boy mara ya mwisho hatujamuona hata kwenye mechi za ligi hizi mbili walizocheza za Yanga, hatujamuona mechi dhidi ya Mbeya City hakuwepo, hata mechi friend match kama juzi tulitazama kwenye friend match ile wakati anacheza na TRA United, bado naye halikosekana huo mchezo.
Hajaonekana kwenye sijawahi kuna Okay, kwa Sure Boy naye pia anakosekana.
Kwa na Ally Kamwe hajamtolea maelezo kuhusu huyu kutokuwepo. Kwa hiyo sijamsikia hata Ally Kamwe wakati anahojiwa asubuhi wakati anaondoka hajamgusia Sure Boy.
Yeah. Hata issue ya Clementino Mzize nimwambie mtazamaji wa Data Sports, nafikiri siku ya jana tulimpa taarifa kuhusiana na update ya kuhusiana na Clementino Mzize, Moses Etutu, na taarifa alileta hapa Yusufu Katalambula, na bado wanaendelea kumfanyia check up.
Na baada ya daktari wake kutoa taarifa vizuri, naam,
Kwa hiyo inawezekana amesafiri yes na timu, lakini anaweza asitumike ya kwenye
huenda asicheze kutokana na labda daktari akiona labda kuja kufika mpaka siku ya tarehe 18 siku ya Jumamosi akiwa vizuri anaweza akatumika.
anaweza akapewa muda wa kucheza, na kikawaida hawezi kucheza ile full time kama ambavyo ilikuwa zamani. Anaweza akaanzia benchi, akaingia baadaye.
Benchi akaingia baadaye au akaanza wakatoka na nini, kuangalia fitness kwa sababu anaanza kurudi taratibu taratibu baada ya kupata kwa kumbuka alifanyaje, alituonyesha jeraha tena, ina maana kwa hiyo unaweza ukakuta ukiendelea kumtumia kama hajawa sawa normal physical, unaweza ukamuongezea tena matatizo mengine, ukajikuta unakuja kumkosa muda mrefu sana.
Yes, anaanza kurudi taratibu. Alipata injury baadaye akaja akatonesha tena. So
Yani badala labda angepata muda kidogo tu akarecover akarudi mzima, unakuta unaenda kupigwa hasara zaidi ya wiki, miezi, unashangaa almost a season yupo nje kwa sababu ya nini.
Yeah, mchezaji ambaye ameenda na coach Young Africans ambaye I wish, naomba natamani nione asicheze kwenye mechi inayokuja ni Ibrahim Hamad Bacca.
Naam.
Nadhani ni mmoja mchezaji ambaye kwa sasa hivi anahitaji kidogo mapumziko. Bacca ametumika sana. Unajua ni hatari sana kwa mchezaji kucheza muda mrefu sana, na ni hatari sana kwa mchezaji kukaa nje muda mrefu sana.
Naam. Muda mrefu sana.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna limitation, kunatakiwa kuwepo na limitation ya mchezaji kucheza. Ndio maana timu yoyote kubwa ile duniani hasani huwa inasajili wachezaji then inatafuta aina ya mchezaji mwingine ambaye anaweza akareplace nafasi ya yule mchezaji ambaye yuko uwanjani, akatoa hata half ya kile ambacho yule yupo uwanjani.
Anacho.
Ndivyo ambavyo timu kubwa huwa zinafanya kila siku. Kwa mfano ukiangalia Real Madrid walikuwa na timu nzuri sana.
Ndio.
Baadaye wakaanza kuondoka wale wachezaji muhimu muhimu. Kabla ya kuanza kuondoka ikawa inaanza kutengenezwa generation nyingine ambayo inakuja kureplace wale ambao wameondoka kikosini.
Wameondoka kikosini.
Kwa hiyo kila timu ina mchezaji muhimu kwenye kikosi, lakini yule muhimu anatakiwa atafutiwe mwingine ambaye anaweza akatoa half ya umuhimu wa yule ambaye anakuwa uwanjani.
Ndio.
Kwa nadhani ni muda nadhani it's okay Bacca amesafiri na timu, lakini ingekuwa ni recommendation zangu asicheze kwenye hii mechi inayokuja, apate muda kidogo wa kukaa nje.
Tumuone Frank Assinki akianza ndio.
Tumuone Frank Assinki kwa sababu kwenye ligi kuu Young Africans waende kumtumia Bacca kwa michezo mitano ligi kuu.
Kuna kitu kingine? Ndio.
Sio, unaelewa? Kwa hata game hii inayokuja apumzike, sababu katoka kutumikia national team dhidi ya Iran, right?
Dhidi ya Iran. Yes. Na amekuwa na makosa mengi, ukiangalia magoli mawili ambayo Stars walifungwa dhidi ya Iran, yote mawili yametoka kwenye miguu yake.
Ibrahim Ahmad Bacca.
Ina maana goli alijifunga yeye, ina maana ule striker wa Iran alipiga mpira, alipopiga mpira akafanya deflection. Kufanya deflection ukamhamisha goalkeeper
Yani ile sasa ile hajajifunga, ni sehemu yeye alikuwa anatimiza, anatimiza wajibu wake.
wajibu wake. Kwa hiyo niseme deflection ambayo nayo ukiangalia katika ule mchezo Bacca alikuwa chini ya kiwango kabisa. Nikimwangalia kabisa unaona kabisa mentality kwamba ametumika vya kutosha.
Kwa hiyo inapaswa
Anahitaji apate muda walau kwanza apumzike, arudishe mentality naye kidogo.
Kwa hiyo yeah, so ni wakati mzuri wa mwalimu Romain Folz kuweka karata ya Frank Assinki kwa sababu ndiye ambaye anaenda kumtumia hata kwenye ligi kuu.
Tukamuona.
Kwa hiyo anaanza umweke Frank Assinki aanze kutengeneza chemistry nzuri na wachezaji ambao anaenda kucheza nao katika eneo moja. Bana, hiyo
Wanamkosa kapteni, yes, ambaye tuliyemzungumzia Bakari Mnunu Mwamnyeto hajasafiri nao kwenye hii game.
ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto naye pia anakosekana kwenye game.
Tumemwona kwenye mechi ya Iran dhidi ya Taifa Stars na Iran alikuwepo, lakini hapa naona wana Young Africans hajasafiri naye.
Hajasafiri. Yes, sidhani kama kwa Bakari Nondo Mwamnyeto inaweza ikawa na impact sana kwa sababu wana Dickson Job.
Lakini kwa huu msimu unaona alikuwa ameanza, alafu Dickson Job naye last time aliumia kwenye mechi ya Tanzania dhidi ya kwenye national team.
Hizo siasa kaka. Hizo siasa. Mimi si ndio nakwambia.
Naam.
Hizo siasa hizo. Unajua Simba na Yanga kwenye kutafuta wachezaji wao.
Ebana
Sasa hiyo ilikuwa ni kikosi cha Young Africans na tumefanya kidogo tathmini kuhusiana na nini ambacho kimewekwa kwenye kikosi kizima.
Africans.
Mimi recommendation zangu Florence ni kumuona Ibrahim Hamad Bacca anapumzika kidogo. Then game inayofuata ambayo itapigwa Tanzania apewe nafasi ya kucheza. Twende kwenye kikosi cha mnyama Simba Sports Club. Unaona limewekwa picha la kutisha pale la Joshua Budo Mutale.
Eba Boshua Budo Mutale.
Kikosi cha Simba ambacho kinaenda kucheza dhidi ya Nsingizini.
Zini Hotspurs. Bana, golikipa wameondoka na magolikipa wawili peke yao ambaye ni Yakubu Suleiman na Hussein Abel.
Na hapa ndo kuna swali kubwa sana. Sawa.
Ambaye Hussein Abel, nisome kwanza alafu baadaye tutaongea.
Soma kikosi.
Defenders wameondoka na defenders kama ilivyo Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, Antonio Mligo, Karabu Shamu, Rushine Deruk, Wilson Nangu, Vedastus Masinde.
Shamu, Dirok, Datus Masinde.
Yes, upande wa midfielders yupo Yusufu Kagoma, Mzamiru Yassin, Nabi Kamara, Joshua Budo Mutale, Kibu Dennis, Elie Mpanzu, Ladack Chasambi, Jean Charles Ahoua, lakini yupo Neo Maema, alafu yupo Morris Abraham. Ameondoka na striker tatu kama ilivyo ada ambaye ni Jonathan Sowah, Steve Desse Mukwala, alafu na Suleiman Mwalimu Gomez.
Nadhani ni eneo kubwa la Simba ambalo tunaweza tukazungumza hapa ni eneo la goalkeeping.
Goalkeeping.
Sawa, eh?
Naam.
Na nikosekana kwa Musa Kamara Ping Ping. Lakini niwakumbushe 2022-23 Simba anacheza dhidi ya Wydad. Alikosekana Aishi Manula kama sijakosea, pamoja na yule golikipa Ayubu Lakred.
Yes, Aishi Manula.
Si unanielewa, eh?
Ayub Black yes, akadaka goalkeeper.
Golini akakaa nani?
Ali Salim Katoro.
Ali Salim. 1-0 Tanzania, Jean Baleke anafunga 1-0. Huyu nani kule Morocco. Si unanielewa, eh?
Morocco ikambaka ya dakika za jioni wanaenda kwenye mikwaju ya penalti.
Afu 4-3 Wydad anaenda penalty, anaenda nusu finali.
Hatua anaenda penalti, hatua inayofuata. Naam.
Kwa hiyo ni wakati mzuri wa Yakubu Suleimani kuonyesha kwa nini amesajiliwa na kikosi cha Simba hasa kwenye mechi muhimu kama hii, kwa maana unaenda kuibeba timu. Si unanielewa, eh? Jana tulikuwa nazungumza na jamaa pale, nikawa namwambia kwamba Nsingizini wana information nyingi sana kuhusu Simba. Si unanielewa?
Naam, ndio.
Lakini Simba hawana information nyingi sana kuhusu Nsingizini.
Singizini kwa kina, ndio.
Alichambua kwa kina sana, si unanielewa? Kwa hiyo ni wakati mwingine tena ambao Yakubu Suleiman. Sasa hapa yani ni kama platform ambayo kubwa Yakubu ameipata sasa kwa Simba, kwa sababu katika game ambayo inahitaji matokeo muhimu, wewe ndio unaenda kulilinda lango, tofauti na ile game uliocheza last time dhidi ya Namungo, game ya ligi kuu, si unanielewa?
Kulilinda lango. Dakika ambayo amecheza, tunamhesabia amecheza dakika almost dakika 20 tu za mchezo pekee. Maana Musa Pinpin Camara alitoka kama dakika almost kama dakika ya 50 na kitu akaingia kucheza.
Sasa ukiangalia impact ya ligi kuu pamoja na hii ni tofauti sana, kwa sababu hii ni game ya mtoano, si unanielewa? Tena huko away. Kwa hiyo ni platform kubwa sana kwa Yakubu kwenda kuonyesha hata kama Kamara hatokuwepo, Simba bado itaendelea kuwa salama, si unanielewa?
Ndio. Naam. Kwa salama. Ndio.
Yes.
Kwa hiyo tulichotaka kusema kwanza, amecheza mechi Simba so far amecheza mechi 4 za mashindano, kihesabu 2 za klabu bingwa, 2 za ligi kuu. Kwenye 2 ameshinda za ligi kuu 2, ligi kuu moja, yes, dhidi ya Namungo, si ndio?
Kashinda zote mbili, Namungo dhidi ya Namungo pamoja na Fountain Gate.
Zote mbili na Fountain Gate, yes, kashinda mechi 2, kacheza mechi 2 na nini tunamzungumzia Gaborone United ambako Simba ameibuka na ushindi.
Na Gaborone.
So far unamuona Musa Pinpin Camara ndo alikuwa golini ambako alikuja kucheza dakika za jioni baada ya kuumia ndo akashika. Kwa hiyo tunamzungumzia Yakubu Suleiman hajapata platform ya kucheza akiwa na Simba. Lakini ametusema ukubwa wa mechi kama hizi amecheza akiwa na Taifa Stars, ina maana tunamzungumzia akiwa Chana ambako Chana ameweza kucheza mechi nyingi za mtoano. Kwa hiyo tunaweza kusema experience kubwa kama hii anayo, anaweza kushindana. Ni sasa ni macho mengine yeye kutazama anaenda kufanya nini mbele ya kamera kubwa ambazo sasa ina maana pale anatazamwa. Ukizungumzia Simba kama ulivyosema, Nsingizini wana taarifa nyingi kuliko Simba. Sio Afrika, yani ana maana hatazamwi pale anapocheza tu Eswatini peke yake, anatazamwa dunia nzima wakimtazama kwa nembo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni zamu yake sasa kuonesha kwamba bana, hata kama Musa Pinpin Camara hayupo, mimi naweza nikacheza na nikafanya vizuri zaidi. Na hapa anatengeneza nafasi ile ambayo kama ulimsikia Aishi Salum Manula alizungumza juzi kwenye interview moja akisema kuna ile nafasi kwamba magolikipa wazawa, ina maana wa Tanzania, hawana nafasi mbele ya magolikipa kutoka nje. Sasa ni nafasi nyingine ambayo anayo bana kutuaminisha sisi wa Tanzania kwamba na kitu cha ziada kuliko Musa Pinpin Camara. Kwa mechi ndio hapo usoni kwake, hana upinzani. Huyu tusema Hussein Abel ni nadra sana acheze, yani simtarajii kumuona akicheza kwenye mechi kama hizi zaidi ya hao magolikipa wawili pekee.
So mtarajie Simba ina mwalimu mpya. Kwa hiyo yoyote ambaye anaweza akamshawishi mwalimu anaweza akaanza. Kwa hiyo usishangae Musa Abel akianza. Kwa hiyo ni no.
Itakuwa ni story.
Yaani ni nyie tu mmetengeneza hivyo. So unanielewa?
Itakuwa ni story.
Nyie mashabiki, watu wengine mmetengeneza hivyo. Kama ambavyo ilikuwa kwenye dabi ya Kariakoo kumuona Azizi Andambwile anacheza katikati. Si kila mtu alikuwa surprised.
Unamwachaje nje Musa Balakonte, sijui vitu gani, unanielewa?
Ndio.
Lakini mwalimu ndo huwa anakaa na mchezaji kila siku.
Naam.
Sawa? Yaani mwalimu akimselect mchezaji, sisi sports analyst huwa tunatakiwa tufanye hivi. Timu mfano kama Simba inaenda kucheza dhidi ya Nsingizini.
Naam.
Mwalimu akamselect Hussein Abel awe golikipa wa Simba. Usidoubt chochote. Si unanielewa vizuri? Nenda kakae kwenye TV au uwanjani mwangalie Hussein Abel kwa nini kapewa nafasi na Dimitar Pantev. Si umeelewa hiyo kauli?
Naam.
Yeah, yani wewe kakae sasa uangalie. Wewe usijaji kwamba sio kanini kaanza, no. Kakae sasa uangalie kwa nini Hussein Abel kapewa nafasi na Dimitar Pantev. Utaona tu. Sasa hivi bahati nzuri kwenye aina za magolikipa kuna mbili, traditional pamoja na sweeper goalkeeper. Sweeper goalkeeper ndio hawa tulionao sasa hivi. Kina Kamala, kina Jigi, sio kina Manula, sio kina Emmanuel Nyua. Tena Emmanuel Nyua nafikiri ndio mtu aliyekuja kutu generate, yani watu kuja kutupa maana nzima nini ya sweeper goalkeeper, kwamba anaweza hata akatoka langoni kwake akasogea hata mbele akasimama kama center back, kama ambavyo Arsenal huwa anafanya ya David Raya. Sio, unanielewa?
David Raya, yes.
Watu wanaofuatilia soka la Uingereza watakuwa wananielewa vizuri, right?
Wanamjua. Ndio.
Kwa hiyo Yakubu Suleiman ni sweeper goalkeeper. Hussein Abeli ni sweeper goalkeeper.
Golikipa.
Wote ni magolikipa wa Simba. Sawa. Kwa hata akianza Hussein Abel, tutakaa tu chini tujiulize kwa nini Hussein kaanza. Tutaangalia atakachokifanya uwanjani. Si unanielewa?
Ndio.
Japokuwa hatujapata time nyingi sana ya kumwangalia Hussein Abel kama tulivyomwangalia Yakubu Suleiman, right?
Hussein Abel, Yakubu Suleiman na Musa Pimpin Kamara.
Ndio maana tunajua hata madhaifu ya Yakubu Suleiman yako sehemu gani.
Yakubu Suleiman, ndio.
Na ukweli ni kwamba moja ya madhaifu ya Yakubu Suleiman ni kwenye mitokeo yake ya mipira. Sawa, eh?
Ndio.
Hilo ndilo ambalo ni changamoto moja ya Yakubu Suleiman.
Suleiman
Kwa hiyo anaenda kucheza bahati nzuri na center backs wote wa Simba ambao ni wazuri kwenye swala la kujilinda.
na kujilinda.
Anthony Mligo, Shomari Kapombe, Rushine Dirock pamoja na Karabu Shamu.
Na Sharabu Shamu
Hamza anafanyeje? Anaumwa. Sio, unanielewa?
Hamza hajasafiri hata na timu.
Kwa hiyo hata hawa center back wake center backs wa Simba wanafahamu ya kwamba aliyoko nyuma sio Kamara.
Ndio. Ndio.
Aliyoko nyuma ni Hussein Abel, aliyoko nyuma ni Yakubu Suleiman. Kwa hiyo kuna ile hali ya umakini inaweza ikaongezeka zaidi, tofauti na ile ya kwamba mimi Rushine pamoja na Shamu tukisimama hivi, hata tukisogea mbele nyuma tuna golikipa ambaye hana wasiwasi wa aina yoyote, kwamba hatuna wasiwasi na yule aliyopo kwenye lango letu, kwa maana ya Musa Kamara Ping Ping.
Yakubu Suleiman. Pimpin.
Si unanielewa vizuri?
Naam.
That's why hata kwa Young Africans so unaona Diarra pamoja na Baka kuna muda wanasogea sana mbele, anabaki Djigui Diarra. Yaani kuna ile confidence ukiwa umecheza mpira unahisi unajua kuna ile tu confidence ya kwamba there is someone kule nyuma.
Djigui Diarra pekee. Tuna golikipa nyuma, yes, ambaye kule nyuma.
Si unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi wanajua kwamba tuna mtu ambaye yuko nyuma, sio Kamara, ni Hussein Abel au ni Yakub Suleiman.
Au Yakubu Suleiman.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni inaweza ikawa ni mechi ambayo mabeki wa Simba wakafanya kazi kubwa sana. Hata Yakubu pamoja na Hussein Abel wasifikie kwa kiasi kikubwa sana.
Hicho. Naam.
So tusubiri tu, nafikiri kwenye eneo la goalkeeping la Simba ndo point ya kwanza ambako watu tutaenda kuangalia, tutaangalia kwanza, lakini mengine tutaangalia Nsingizini wataingiliaje, kwa sababu information za Nsingizini sio nyingi sana kama ambavyo.
Ndio point ya kwanza ambayo kuiangalia zaidi. Sio nyingi sana. Naam.
Yeah, bwana mtazamaji wa Data Sports, nilikuwa ni mimi Florence Renatus pamoja na mwenzangu wa nguvu kabisa Hassan Sadam. Tunakushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kamera imesimama, tumeng'aa, tumependeza, router ya Yasi iko nyuma, na Jabo anaendelea kutimiza majukumu yao kama kawaida. Sio mwingine ni Paco. Bye, mpaka wakati mwingine.